Naam, karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, ndiyo siku ambayo mahakama ilikuwa imetenga ili kumhukumu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli ambaye amekosa kujiwasilisha mahakamani kwa muda wa zaidi ya mara 6 sasa. Mahakama imekuwa ikimuita ili akaelezee ni vipi ambavyo Wakenya watatu walitoweka wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya kupinga utawala wa William Samoei Ruto tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Lakini juhudi za mahakama kutaka Masengeli ajiwasilishe kotini hazikuweza kufua dafu, na hilo jambo liliweza kuilazimisha mahakama imhukumu Gilbert Masengeli. Na mapema siku ya leo, mtazamaji wangu, Gilbert Masengeli alikuwa ameiomba mahakama itupilie mbali uamuzi wa kumhukumu kwa sababu alikuwa ameshikana na shughuli za mambo ya usalama hapa nchini Kenya. Lakini mahakama imesema kwamba ilikuwa imempea muda wa kutosha ili aweze kufika mahakamani na kuelezea mashtaka ambayo nimekuelezea hapo awali. Na hatimaye, mtazamaji wangu, siku ya leo mahakama imemhukumu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli kifungo cha miezi 6 gerezani na amepewa muda wa siku 7 ili aweze kujiwasilisha kwa komishna wa magereza ili aanze kukitumikia kile kifungo chake cha miezi 6 kwa sababu ya kukeuka amri ya koti na kukosea mahakama heshima. Aliitwa mara zaidi ya 6 aweze kufika mahakamani, lakini hakuwa anafika pale, alikuwa anapuuza tu. Yaani mtazamaji wangu, Gilbert Masengeli ni mmoja ya viongozi ambao wako above the law, hawaheshimu koti kabisa. Vile ambavyo koti inaamua, yeye anaenda kinyume na hivyo. Na sijui ni vipi katika zile mara 6 ambazo ameitwa ajiwasilishe kotini, alikosa tu masaa mawili ya kufika pale ili aelezee yale mashtaka ambayo alikuwa ameitiwa, mpaka inafika mahali mahakama inalazimika kumfunga gerezani kifungo cha miezi 6. Na kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka mahakamani siku ya leo ni kwamba Acting Inspector General Gilbert Masengeli was on Friday sentenced 6 months in prison after he was found guilty of contempt of court. Amekuwa hana heshima na kuheshimu uamuzi ambao unafanywa na mahakama, na ndio manake mahakama imemchukulia hatua ya kumfunga gerezani miezi 6 ili iwe funzo kwa viongozi wengine ambao watakuwa wanakiuka amri za koti hapa nchini Kenya. Kwa sababu hapa nchini Kenya kuna mtindo ambao umeanza kujitokeza ya kwamba kuna watu ambao wanafikiria kwamba wako above the law, wanaitwa na koti lakini hawajitokezi. Na huyu ndio Inspector Jenerali wa kwanza ndani ya serikali ya William Samoei Ruto kuitwa akajibu mashtaka na hajaenda zaidi ya mara 6 na hajaenda. Kwa nini alikuwa haendi, mtazamaji wangu? Ama anajua ni nini ambacho kiliwafanyikia wale Wakenya watatu ambao waliweza kutoweka kipindi kile vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana hapa nchini Kenya mwezi wa 8 tarehe 8. In his ruling, Justice Lawrence Mugambi ordered Masengeli to surrender himself to the Commissioner of General of Prisons to serve his sentence within the next 7 days. Serikali, mtazamaji wangu, ama mahakama, uamuzi ambao umefanywa na mahakama siku ya leo ni kwamba Masengeli amepewa siku 7. Tunasubiri tuone kama atafuata tena maagizo ya mahakama ama bado ataenda kukiuka vile ambavyo mahakama imekuwa ikitoa uamuzi dhidi yake. Mahakama imempea siku 7 ili aweze kujiwasilisha pale gerezani, aanze kutumikia kile kifungo chake. Na sasa tunasubiri tuone kama itakuwa hivyo ama bado mahakama itaendelea kumfuata zaidi akipinga huo uamuzi ambao umetolewa na mahakama siku ya leo kwa kumhukumu atumikie kifungo cha miezi 6 gerezani. The judge further ordered that in the event Masengeli fails to surrender himself, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki must take steps to ensure Masengeli is committed to prison to serve his sentence. Mtazamaji, pia wamemuomba waziri wa usalama wa mambo ya ndani. Mahakama inamuomba kabisa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki Hakikisha ya kwamba huyu Inspector Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli ameenda gerezani na akaanza kukitumikia kile kifungo chake cha miezi 6. Na huu ndio uamuzi ambao mtazamaji wangu ulitolewa na Justice Lawrence Mugambi, na nitanukuu: Mr. Gilbert Masengeli is sentenced to 6 months imprisonment. He is ordered to submit himself to the Commissioner of Kenya Prisons to ensure he is committed to a prison facility to commence serving sentence. Mwisho wa nukuu, mtazamaji wangu. Gilbert Masengeli kama vile ambavyo nimekuelezea alikiuka kufuata amri za koti, na koti ndio manake imeamua kumhukumu, na adhabu yake ni kuhukumia kifungo cha miezi 6 gerezani. Na Lawrence Mugambi ameendelea tena, na nitanukuu mtazamaji wangu: The court nevertheless finds it desirable to impose this sentence a coercive order as opposed to punitive order. Mr. Masengeli may avoid serving his sentence and in that regard suspend his sentencing for 7 days only. The willful disobedience of court orders is a direct affront to the rule of law. Those who defy court orders must be held accountable, and failure to appear in court amounts to direct contempt. Na mtazamaji, huyu Masengeli alikuwa ameitwa kotini zaidi ya mara 6, akikiuka tu, akikataa kufika kotini ili aweze kuelezea vile ambavyo hao Wakenya watatu walipotea. Mahakama, mtazamaji wangu, ilikuwa imemuita ajiwasilishe. Haikutumia nguvu zaidi, haikutuma DCI ikamshike, haikutuma maofisa wa usalama wakamshike. Na mtazamaji wangu, tunachosubiri sasa ni kuona kama bado Masengeli atafika afanyiwe kile kifungo chake gerezani, ama bado ataendelea kunyamaza tu, ama ataenda tena aanze kupinga uamuzi wa koti ambao umefanywa siku ya leo. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuelezea, hii serikali ya William Samoei Ruto kuna viongozi ambao wamekuwa hawafuati maamuzi ambayo yanafanywa na mahakama. Tukianza na William Samoei Ruto mwenyewe, mtazamaji wangu, kuna maamuzi ambayo yamekuwa yakifanywa na mahakama, lakini yeye anaenda kinyume na huo uamuzi, na huo mtindo ndio umeanza kufuatwa na hawa viongozi wengine, haswa huyu Inspector Jenerali wa polisi. Hatujui ni kwa nini hataki kujiwasilisha mahakamani akaelezee yale makosa ambayo aliitiwa. Amekuwa tu akituma lawyer pamoja na naibu wa Inspector Jenerali wakaweze kumwasilisha, lakini mahakama haikuwa inataka hivyo. Mahakama ilikuwa inataka yeye mwenyewe afike pale aelezee kwa mdomo wake. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.